Na sasa ulituambia hapo awali kwamba sasa hivi ni miaka 10 sasa tangu ili wazo lianze mpaka sasa. Labda kwa maono yako miaka 10, 20, 30 inayokuja, unalionaje wazo lako? Au unadhani litakuwa lina mchango gani au limesababisha mchango kiasi gani hasa kwa vijana kwa miaka 10, 20, 30 inayokuja?
Mwana wa Mungu popote ulipo, unahitaji vitabu vyovyote kwa ajili ya kujisomea kuhusu Injili ya Yesu Kristo ama vitabu mbalimbali vya Kikristo, ama je, unahitaji vitabu kwa ajili ya maarifa ya ndoa, ama unahitaji vitabu kwa ajili ya maarifa ya malezi ya watoto, ama unahitaji vitabu kwa ajili ya kujifunza uongozi, ama unahitaji vitabu kwa ajili ya kujifunza namna bora ya kufanya biashara yako, basi unaweza ukaja House of Wisdom Bookshop ambapo utajipatia vitabu mbalimbali ambavyo vitakujaza maarifa ya vitu ya kitu chochote ama mambo yote ambayo unayahitaji, na cha zaidi sana utakutana na washauri, watakupa ushauri wa namna au kitabu gani ambacho ni sahihi zaidi kwako wewe kukisoma. Na kama Biblia inavyotuambia kutoka Mithali 4 mstari wa 7, bora hekima. Basi jipatie hekima, naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Invest katika neno la Mungu, jipatie ufahamu, invest katika maarifa, maana hayo ndiyo maisha ya wana wa Mungu ndani ya ufalme wa Mungu. Karibu sana House of Wisdom Bookshop, tukuhudumie.
Mimi sijui uko mbele, sijajua zaidi, lakini naona kama utamaduni wa vitabu kama ulikuwepo na utakuwepo na utaendelea kuwepo.
Nazidi kuwepo.
Kwa sababu hata ukisoma kwenye Bible ulikuwepo. Hata Yesu mwenyewe alifungua kitabu akasoma mahali palipoandikwa. Umenisikia eh? Kwa hiyo na watumishi wa Mungu mitume walisoma vitabu, na sisi tunasoma vitabu, na huko mbele kitabu kitaendelea kuwepo. Kwa hiyo sioni kama kuna teknolojia itaondoa hii culture ya kitabu, ya kusoma kitabu.
Ya kusoma.
Ukisasa utaendelea mambo mengi tena. Sasa hivi ukisasa wa simu na nini umewafanya watu wamekaa mbali na kitabu, wamekaa mbali na Bible, japo Bible zinakuwepo kwenye simu, lakini bado yani kama kuna mvutano fulani hivi, teknolojia inawavuta na mambo ya Mungu pia yanawavuta. Kwa hiyo watu wamekaa katikati sasa hivi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe teknolojia, je, uifuate au urudi kwenye kusoma?
Mama, na kwa wale ambao labda tulikuja kipindi fulani cha nyuma sana na tuliokuja sasa hivi, kuna tofauti kubwa sana ambayo tumeikuta katika House of Wisdom. Labda unaweza kutueleza kwa ufupi, labda hii tofauti ni challenge au hii tofauti inatokana na nini?
Hii tofauti inatokana na changamoto ambazo tunazipitia au tulizipitia kipindi cha nyuma kidogo cha mwaka 2019.
Naam.
Kulitokea na COVID, kama kila mtu anajua COVID-19 ile ilitupa changamoto kubwa sana wafanyabiashara wengi. Kwa mfano sisi House of Wisdom, wateja wetu wengi wanaosoma vitabu ni hawakuruhusiwa wengi kuja dukani kununua vitabu, walipewa kwenda kufanyia kazi za ofisini majumbani mwao, kwa hiyo wakawa hawatoki, kwa hiyo wateja wakawa hawapo dukani.
Naam.
Kwa hiyo ilibidi tutumie hekima kidogo, kama jinsi jina lilivyo, tukatumia hekima, tukaona hii nafasi, mwanzoni duka lilikuwa kubwa sana, kwa hiyo ikabidi tulipunguze liwe nusu ya, ili tuweze kuendelea kuwepo.
Vilivyo.
Kwa hiyo tukapunguza, ndio maana unaliona sasa hivi limebadilika sana, lakini tunamwamini Mungu, muda unakuja tutatanuka zaidi ya hata tulivyokuwa.
Zaidi. Amina sana. Na mama, hapo awali ulizungumzia swala zima la utaaluma wako uliokuwa umeusomea na ulikuwa ni msukumo labda wa wazazi au ni vile uliambiwa kwamba ukasomee kitu 1, 2, 3, na Katika miaka 10 uliyofanyia kazi bado uliona sio kile kitu ambacho wewe ulitamani kukifanya, au sio ule mwito ambao Roho Mtakatifu amekuitia kuufanya, mpaka baada ya miaka 10 ya kufanyia kazi hiyo taaluma na baadaye kuja kuanza sasa kutembea na lile wazo la Roho Mtakatifu. Labda kwako wewe imekusaidiaje kwa malezi, labda malezi ya watoto, kwamba na wewe uliwafanyia kama kile ambacho wewe ulifanyiwa, au ni mapema sana ulianza kuandaa kwa ajili ya kufanya vile ambavyo au kuishi sawa sawa na vile vipawa ambavyo Roho Mtakatifu ameweka juu yao? Labda na kwa wazazi wenzio ungeweza kuwapa ushauri gani juu ya hilo?
Sasa hapo swali limekuwa refu, lakini namwamini Mungu.
Naam.
Kwa swala la kuwa na taaluma hii ya tabibu, hii kama nilivyosema mwanzoni, niliambiwa tu na wazazi.
Naam.
Nimemaliza shule nikaambiwa wewe unakwenda kusoma tabibu kutokana na matokeo yako uliopata na nini. Kwa hiyo wakati ule hata tulikuwa hatuna ufahamu kihivyo kusema labda mimi bwana, mimi napendelea hiki au mimi ni na uwezo huo ulikuwa huwezi kubisha.
Nifanye hiki.
Ukiambiwa naenda, unatii. Na zaidi ya yote tulikuwa na wazazi, bahati nzuri au mbaya, tulikuwa na wazazi ambao hawaangalii labda mtoto huyu anapenda nini au mtoto huyu ana viwekezo gani au ana karama gani au anaweza akafanya nini baadaye.
Kitu gani? Naam.
Ilikuwa chochote kinachotokea wewe unaambiwa.
Unakwenda.
Au mfano kashauriwa huko, kaambiwa bwana, sasa hivi udaktari ndo unalipa.
Una soko.
Ehe. Kwa hiyo anasema aha, basi mwanangu mimi atasoma udaktari. Au mwingine anasema sasa hivi ICT ndo inalipa. Kwa hiyo wewe mtoto wako moja kwa moja akimaliza tu shule unaambia bwana we kasome ICT kwa sababu baadaye utakuwa na maisha mazuri.
ICT.
Walikuwa hawana hiyo. Kwa hiyo mimi nikaingia huko na nikasoma kweli, nikafaulu vizuri sana. Ukiangalia vyeti vyangu mimi ni vizuri sana Na nikaanza kazi, nikafanya kazi.
Safi kabisa.
Lakini ukienda kulia kushoto, unajua kabisa yani kila aliyeletwa hapa duniani mwana wa Mungu, kuna viwekezo, kuna vipaji ambavyo Mungu ameviweka, ambavyo na Mungu ametuweka, ameviweka ili viweze kutupatia nafasi kwenye haya maisha. Na inakuwa ni vigumu sana kuvijua wazazi au watu wengine. Mara nyingi vinajulikana mtoto akiwa mdogo. Unielewa eh? Kipaji huwezi kukijua mtu toka shakuwa amemaliza form 4. Hapana. Mara nyingi sana ukisoma hata vitabu ni jinsi unavyoangalia watoto wanavyocheza, wanavyokuwa, ndio unagundua, kwa sababu pale wanakuwa wako genuine kabisa, yani genuine kabisa, hawawezi kupretend, yani kujiigiza igiza, ndivyo alivyo.
Unavyokuwa. Naam. Vile ndivyo alivyo.
Kwa hiyo pale pale ndo unagundua. Sasa pale wazazi wetu mara nyingi walikuwaga hata hawajui. Unaweza kukuta mtoto anapenda sana kucheza mpira, yaani mnaona hata unamchapa unamwambia wewe usicheze, hapana, yuko kwenye mpira.
Yuko kwenye mpira.
Kwa hiyo sasa tumejikuta tunafika form 4, form 6, unamwambia tu wewe nenda huko. Hata ukimuuliza mzazi, jamani, hivi huyu alikuwa hatujui, muda huu haupo, ni kutokuwa na ufahamu. Lakini mimi baada ya hapo kwa sababu ukiokoka Bwana Roho Mtakatifu anaingia ndani.
Raha sana, hiyo ndo raha yake.
Raha sana. Ndio raha yake. Na unapompokea Yesu Kristo, anapoingia ndani, Roho Mtakatifu ndio mwalimu, ndio kiongozi, ndio msaidizi. Unakuta anatusaidia hata kuvijua vipaji vyetu tukiwa wakubwa.
Makubwa, yeah.
Anakuvuvia, anakufundisha, anakukumbusha. Kwa hiyo unajikuta moja kwa moja kimetokezea, na unapata mwongozo wa Roho Mtakatifu, anakusaidia kukupa watu, anasema na wewe kwa sauti kabisa. Yaani kila kitu, hata kama ni mfano ni mtumishi, unakuta unapata hata ndoto, unapata hata mtu anakuja na kuelezea unabii, unapata.
Nakueleza, naam.
Na ukifanya kama maelekezo yalivyofanya, unakuta wewe maisha yako yanabadilika.
Kabisa.
Kama ulikuwa mtabibu, unashangaa sasa hivi ni mtumishi wa Mungu.
Naam. Wewe hujakutana na challenge yoyote katika malezi, labda kuhisi labda Wanao wanatakiwa kuwa hivi, lakini kumbe Bwana ameweka vipawa fulani ndani yao. Hujakutana na hiyo changamoto?
Sasa baada ya mimi kugundua hivyo na kusoma soma vitabu, nikaja kugundua kumbe kuna jinsi ya kuangalia watoto.
Naam.
Kwa mfano naweza nikakupa mfano mdogo tu. Mimi na watoto watatu wote wa kiume, na walipokuwa wanakuwa kapeleka kwenye shule fulani, na zile shule zilikuwa zina hiyo kuangalia vipaji vya watoto.
Naam. Ya watoto.
Na baada ya kukaa kule, unakuta mwalimu anakuja kuambia tu, mama, kwa mfano mimi mtoto wangu wa pili nilikuwa namuona anaruka, yani ukimtuma kitu lazima apige sarakasi aende.
Naenda.
Akija ukimwambia hata kufanya homework, ataacha homework, anacheza, haongei, ila yeye ni kuruka tu juu ya meza, juu ya kiti, juu ya nini. Mpaka siku moja nikamuuliza mtumishi wa Mungu, nikamwambia hivi, mbona na mtoto anaruka sana humu ndani, ni changamoto au ni nini? Yule profesa akaniambia hapana, sio changamoto, wewe muache tu. Kwa hiyo nilikuwa bado hata sijajua kwa nini anaruka vile. Lakini baada ya kwenda shule, mwalimu akaja akaniambia, wewe mama, una mtoto, akaandika kabisa, sio mlokole yule mwalimu, ni mpagani, lakini akaandika cha kushangaza, akaandika mtoto wako ana divine talent ya swimming.
Wow.
Sasa mimi nikashangaa, huyu hajaokoka, anaandika kitu cha divine Basi nikamwambia, akasema ningeomba mumuendeleze hapo ana miaka 8.
Amejueje? Yeah.
Sasa unawaza unasema du, sasa tumuendeleze kwenye swimming.
Swimming mtoto.
Ehe, mtoto anatakiwa asome ya nini? Akasema hapana, muendelezeni tu, itamsaidia, atafika mbali. Mtoto ana miaka 8, kumaliza darasa la 7, miaka 12. Yule mama akasema mimi naweza nikawasaidieni kupata watu wa kumsaidia kumfundisha zaidi, na akaenda kusoma shule ambazo ni special kwa vipaji.
Kumfundisha.
Umeona? Basi tukamwambia kama utatusaidia tutashukuru. Basi akamchukua mtoto akatupatia shule. Mtoto akaenda kwenye shule ambayo ni ya vipaji. Kile kipaji kikawa kinakuwa kwa kasi sana, na tulijua kuwa mtoto anapenda hicho kitu kwa sababu kulikuwa hamna kumsukuma. Yani unamsukumizia nenda, Yani kama ni kuamka saa 10:30, 10:30, yeye ndo anakusubiri umpeleke.
Nyepesi.
Mpaka nikasema hichi ni kitu chake.
Ni cha kwake.
Ehe. Na siku akasema jamani, hichi ni kitu changu ndani, ni kitu changu, naombeni mnisaidie. Kwa hiyo wazazi sasa ndio ikabidi tusaidiane, tutafute ushauri huku, mtoto aende huku, mtoto aende huku, mpaka leo amekuwa ni mwogeleaji bora kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Hongera sana kwa kusimamia hata wazo la Roho Mtakatifu ndani ya wana.
Asante sana. Asante sana.
Na labda kwa hiyo experience ulionao kwa wazazi wengine sasa unawashauri vipi, au sisi wazazi wa baadaye labda ushauri gani ungependa kutupatia?
Asante sana. Mimi ningependa kutoa ushauri kuwa kwanza tuangalie watoto wanapokuwa. Unaweza ukamwona mtoto anafanya vituko vituko, embu ukawaze kitu kingine. Hebu jaribu kutafuta ushauri kwa watu mbalimbali, na pia soma vitabu vya malezi. Tumejikuta wazazi wengi hatusomi malezi ya watoto. Tusome vitabu vya malezi, tutafute ushauri kwa wazazi wengine waliotangulia, na pia tuwe karibu na walimu wa watoto wetu, kwa sababu nimekuja kugundua walimu wanakaa muda mrefu sana na watoto kushinda sisi wazazi.
Watoto.
Kwa hiyo wale wanawajua watoto wetu vizuri sana, na ukimsikia mwalimu anaongea kitu kuhusu mtoto wako, hebu jaribu kukifanyia uchunguzi kwanza. Usije ukachukia ukanini, uanze ukifanyie uchunguzi kabla hujachukua hatua.
Kwa maana ninaamini kwamba hata vipawa vingi huwa vinakufa sana kwa sababu wazazi hawasupport yale maono au vile vipawa.
Vina hawasapoti maono au ushauri wa walimu, au mtoto mwenyewe akiongea hamwamini, yeye tu anasema wewe shule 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 shule.
Soma uwe daktari.
Kumbe vipaji ndo vitu hasa vinavyotakiwa ambavyo atavifanya bila kwa kusukumwa, Atafanya kwa kuwa na furaha moyoni na atafanya na kuwa kwa ajili ya maendeleo yake baadaye. Kwa mfano mimi mtoto nimekuja kukuta mtoto akiwa na miaka 14 analipwa hela nyingi sana, kiasi kwamba mimi mwenyewe hata na udaktari wangu mpaka nimesoma, nimelipwa na sijawahi kulipwa hivyo.
Hapa hivyo
Akiwa na umri mdogo analipwa hela nyingi mpaka mimi mwenyewe nashangaa. Nikasema kumbe ndio inavyokuwa. Basi wengine hata mimi kumbe ningekuwa na kipaji changu baadaye, saizi ningekuwa maisha mengine kabisa.
changu
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Kabisa. Na tukirejea labda kwenye swala zima la vitabu, ulisema kwamba pale mwanzo kabisa tulipoanza kwamba yalikuwa ni maswali yako mengi kwamba ninaenda kuuza vitabu, ninawauzia wakina nani, na ninaenda kuuza vitabu eneo hili au nchi hii ambayo watu hawana desturi ya usoma vitabu.
Ya kusoma vitabu.
Labda kwa mfano nikisema labda kwa vijana wengi tela, yani the best seller wa vision yetu waga ni success ya nje, kwamba ninaona watu wakiuza nguo wanapata pesa nyingi sana. Kwa hiyo cha kwanza nitakachowaza nitaenda kuuza nguo. Nitatizama kitu ambacho na watu wengine wakifanya kinaleta pesa nyingi sana kuliko kile ambacho kiko ndani. Labda kwa wewe, kwa namna ambavyo umepitia kuanza na kitu ambacho sio kitu ambacho ulikiona kwa mtu kama kimempa matokeo makubwa sana au faida kubwa sana na bado ukatembea nacho.
Faida. Mimi bwana, yani kama nilivyosema, hii ni uvuvio wa Roho Mtakatifu. Sikuwa nimeiona mahali. Yaani ni Mungu mwenyewe ameileta. Na nitakupa mfano mmoja, hata nilipokuja baada ya kukua baada ya miaka 3 4 kuja kwenye hili jengo.
Naam.
Nilipokuja kuomba nafasi hapa kwenye hili jengo, hata wenye jengo walikataa. Wakaniuliza, mama, unauza nini? Nikamwambia ni vitabu. Wakasema hapana. Wakasema, we mama, unatakiwa uuze handbag, unaona wenzio?
Ndio.
Ehe, wanauza nguo, wanauza viatu. Watanzania walitamka hivyo, hayo ni maneno yao na nukuu. Watanzania wengi wanapenda kuvaa nguo, viatu na pochi.
Handbag.
Ehe, kwa hiyo wewe ukiuza kitabu, kuna Mtanzania atakuja kuingia huku na kununua kitabu. Nikamwambia wapo, kwa sababu huu ni mwaka wangu wa 4, nazunguka na vitabu, kwa hiyo nao wateja watakuja.
Ambao watakuja
Sasa namshukuru Mungu, wale wote wa handbag, wa viatu, wa nguo waliondoka, lakini mimi wa vitabu nimebaki.
bado wamesimama.
La hasha, si kwa sababu labda sisi ni bora zaidi, ni kwa sababu ni maono ya Mungu.
Ndio.
Ni maono ya Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu mwenyewe anatuletea wateja. Na hilo wazo la kusema eti hakuna Watanzania wanaosoma vitabu, naona lilikuwa tu ni mimi na tuseme na ujinga wangu au na nini, kwa sababu mimi nilikuwa sio msomi kihivyo, ila mume wangu alikuwa anasoma.
Wanasoma.
Ila nimekuja kugundua kuna Watanzania wanasoma vitabu tena sana. Mwenyewe nilishangaa kuona hivyo. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kitabu mtu hawezi kusoma barabarani ukasema kuna Watanzania wasomi.
Wanasoma vitabu.
Wanasoma kwenye majumba yao, wanasoma ofisini, wanasoma, yani huwezi kumuona.
Yao.
Kwa hiyo nikaja kugundua kumbe kuna Watanzania wasomi. Kwa hiyo namshukuru Mungu aliniongoza sehemu nzuri.
Na kama ambavyo pia ulituambia awali kwamba vitabu vingi ambavyo tunavyo hapa House of Wisdom unavitoa kwa waandishi wa nje na si vingi kutoka waandishi wa ndani. Labda wewe mwenyewe kuna hatua gani au kuna mchango gani ambao unautoa kwa waandishi wadogo ambao labda ndo wameanza Tanzania, kwa sababu ninaamini kwamba hata wao katika kuanza kwao ni kunakuwa kugumu, kwa sababu sio wengi ambao wapo kwa ajili ya kuwamenta, labda walikuwa ni waandishi wengine, ni wengi ni wapya na ndo wanaanza. Labda una ushauri gani au una msaada gani ambao unatoa kwa waandishi wa vitabu ambao unakutana nao hapa House of Wisdom?
Aha, wapo wanaokuja kuomba ushauri moja kwa moja. Wanakuja, mama, mimi nimeandika kitabu changu, lakini naomba niangalie wengine wameandikaje. Kwa hiyo namruhusu, anasoma baadhi ya vitabu, anapata Mafundisho kidogo, anaenda kuboresha kitabu chake. Lakini zaidi ya yote kuna vitabu vimeandikwa jinsi ya kuandika vitabu, how to write it. Kwa hiyo hivyo pia wengine nawashauri, nawaambia kasome hichi kitabu jinsi ya kuandika kitabu. Kwa hiyo anachukua, anaenda anakisoma, alafu anaandika kitabu chake, au kama ameshaandika anaboresha. Kwa hiyo ndivyo tunavyowasaidia watu.
Na labda kuna utaratibu gani wa labda mwandishi wa ndani akitaka kuleta vitabu hapa House of Wisdom ambao upo?
Hilo swali zuri. Wa utaratibu upo mzuri sana. Kwa mara ya kwanza nilipoanza biashara hapa, nilikuwa wanaleta nanunua vitabu na wapa keshi, wanaondoka navyo. Na hiyo pia ilikuwa ni changamoto. Naweka kitabu hapa dukani, wateja ni wachache sana. Kwa hiyo kitabu chake unakuta kina wateja wachache.
Wachache.
Kwa hiyo kinakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo unakuta hela yetu inakaa dukani. Baadaye nikabadilisha utaratibu, nikawaambia mtaleta, mtajaza fomu, kitabu chako kikinunuliwa utakuja utachukua pesa yake. Lakini kwa utaratibu upo wa kuchangia. Kwa hiyo mwenye kitabu akileta, tunauza bei ile ile anayouza. Kwa mfano, kama kitabu chako unauza 10,000 na mimi House of Wisdom nitauza 10,000, lakini 30% ya ile 10,000 utaiacha dukani, itachangia, sababu unachangia vitu vingi: umeme, pango, mfuko wa kumpa mteja, risiti tunanunua, TRA, vitu vingi.
Unalipa.
Kwa hiyo ile ni kama mchango tu anachangia kwa watu waandishi wa ndani.
Amina sana.
Shalom wana na ukuhani wa kifalme wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kwa niaba ya timu nzima ya Kijiweni na Roho Mtakatifu, tungependa kutoa shukrani zetu za dhati kwako wewe mwana wa Mungu ambaye unaendelea kusikiliza mfululizo wa shuhuda mbalimbali za wana wa Mungu na masomo mbalimbali yanayokujia kwako kupitia kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu, na pia kwako wewe ambaye unaendelea kushare habari za Roho Mtakatifu kupitia kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Bila kusahau, tungependa kuwashukuru wote kwa mchango wenu wa muda ambao mnauchukua kusoma, kusikiliza pamoja na kujifunza kutoka katika kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu, vile vile kuchangia katika kuendeleza ili wazo kwa vifaa, kwa mali zenu na kwa namna mbalimbali, kwa maombi na pia hata support ambayo mnatupatia kama kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Utaendelea kupata matangazo, utaendelea kupata mfululizo wa masomo yetu mbalimbali kupitia kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu kwenye page zetu za YouTube, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunakwenda kwa jina la Kijiweni na Roho Mtakatifu, kwa sababu tulio na Mungu tuna Roho wa Mungu. Endelea kusikiliza, endelea kututazama, endelea kushare na sisi ushuhuda wako wa namna unavyotembea na kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu katika maisha yako ya kila siku. Tunakupenda sana.